Mchanganuo ama details nini Simba inakwenda kupata kutoka M-Bet kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tano. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Hivi sasa Tanzania Simba hatuna tunayefanana naye, ndio maana tumeamua kuruka peke yetu na M-Bet. Miaka mingi huko nyuma, Kelvin Tisa anafahamu vizuri, tulikuwa tunafanana kila kitu na wengine. Jezi zikitoka zinafanana kila kitu, tofauti zinakuwa ni rangi tu. Mdhamini akitoka napata mdhamini huyo huyo na anawapa kila kitu. Lakini miaka imebadilika, kila kitu sasa kinachukua mwelekeo mpya na mwelekeo tofauti. Mambo ya kuruka pamoja tumeshayaacha kwa sababu hakuna tunayefanana naye, tuko peke yetu, na ndio maana tuna mdhamini wetu kivyetu vyetu ambaye tunaamini atakwenda kutusaidia kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Na kwa sasa basi nimkaribishe mkurugenzi wa masoko kutoka M-Bet ndugu Alan Mushi aje atueleze in details mkataba huu baina ya M-Bet na Simba una vipengele gani na Simba inakwenda kupata nini kwa kipindi chote cha miaka 5.
Asanteni sana. Awali ya yote naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Of course tumekuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana, lakini siku imewadia. Niwape tu historia fupi kuhusiana na M-Bet. M-Bet ilianzishwa mwaka 2012. Kwa hiyo mpaka sasa M-Bet ina miaka 10 hapa Tanzania. Pia M-Bet ndio kampuni ya kwanza Tanzania kuwa na platform yake kwenye simu za mkononi. Ilianza na USSD ambayo ni nyota 149 nyota 19 alama ya reli, na kipindi hicho of course ilikuwa ni ngumu kuweza kushawishi, lakini hatimaye tuliweza kushawishi watu na watu wakaweza kutuamini, na mpaka leo hii M-Bet imeendelea kuwa kampuni namba 1 ambayo inaongoza kwa kutoa products tofauti tofauti. M-Bet ina product moja ambayo inajulikana sana ambayo inaitwa Perfect 12 na ni jackpot pekee Tanzania ambayo ina washindi zaidi ya 100. Tunaamini kabisa Tanzania tumetoa zaidi ya mamilionea 100 na ni zaidi ya bilioni 6 ambazo zimetoka kwa miaka yote hiyo 10, na bado tutaendelea kuwafaidisha Watanzania kupitia M-Bet. CEO wa Simba na Ahmed pia wamezungumzia safari iliyotutoa tulipotoka mpaka kufikia siku ya leo. Haikuwa rahisi kabisa, ilikuwa ni vikao nenda rudi nenda rudi, niongezee hichi niongezee hichi, toa hichi, siwezi kutoa hichi, napokea hichi. Lakini mwisho wa siku leo hii tunatembea vifua mbele kama kampuni nambari 1 Tanzania kwenye michezo ya kubashiri, na tunaongozana na wenzetu wana Simba ambao ndo club nambari 1 Tanzania. CEO amezungumza vitu vizuri sana, lakini na mimi naomba niseme kwa uchache wake ni kwa nini tuliamua kwenda na Simba. Simba imekuwa inaonyesha mfano mzuri sana kwenye michezo hapa Tanzania. Simba imekuwa ni football club ambayo kwa miaka mingi back and forth for the past 4 years wanakuwa wanashinda ligi. Hiyo pia ilitupa chachu ya kuweza kuona kwamba wako so consistent katika kufanya michezo na pia katika kuweza kukuza brand ya Tanzania. Simba walipopata nafasi ya kuwa wanacheza nje, waliamua kuitangaza nchi yetu. Huo ni uzalendo wa hali ya juu, na sisi kama M-Bet, kwa sababu ni kampuni ambayo imetoka Tanzania, tunapenda kuongozana na watu ambao wanajali Utanzania. Kampeni iliyopo sasa hivi hata Tanzania ni kuweza kuitangaza nchi yetu, na tunaamini kabisa kama M-Bet tukipartner na Simba tunapata nafasi ya kuweza kujitangaza kama M-Bet, lakini pia kuitangaza nchi yetu.
Kingine pia Simba ni timu ambayo inacheza michezo mingi nje na M-Bet pekee haipo hapa Tanzania. Kwa hiyo ukichukua Simba na M-Bet inakuwa ni kama unatumia jiwe moja kupata thamani yako kwenye kila nchi ambayo sisi pia tuna representation. Tuna representation Congo, tuna representation Uganda, Zambia, kote huko. Kwa hiyo Simba ikiwa ni brand kubwa, ikiwa inaenda kucheza mechi za kimataifa, inaendelea pia kututangaza sisi. Well, nisiongee maneno mengi kwa sababu kila mtu anasubiri. Bwana, hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndio thamani ya mkataba wa M-Bet na Simba kwa miaka yote mitano. Na kama CEO alivyosema kwamba kuna incentives nyingi sana ambazo Simba atakuwa anapokea kutoka M-Bet. Kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na Simba kuanzia Simba Day ambayo ni tarehe 8. Tunatoka hapo tuna zile annual general meetings, kuna awards ambazo tutakuwa tunashirikiana nao, na hii yote ni kwa entice wachezaji wetu waweze kucheza, kwa sababu sisi kama M-Bet tunawasupport wao, na tukiona wao wanashinda ni faraja kwetu. Kwa kumalizia niseme tu kama Ahmed alivyosema, Simba is the biggest sporting club in Tanzania, no doubt about that. Simba is among the top 10 clubs in Africa, no doubt about that. Why not partner na Simba? Why not partner na mtu ambaye unajua kabisa anakupeleka na wewe mbali? Kwa hiyo mnavyo fly, we fly together. Na hii ndege yetu sisi na Simba tumeitake off kuanzia leo, na umma utambue kabisa kwamba we are here to stay. Hiyo ni miaka mitano, lakini baada ya miaka mitano we will be here na hatuondoki. Kwanza ukiangalia rangi zetu zinashabiana. Why not? Eh? It's all about red and white, au sio? So ni faraja kwetu sana sana sana, na naamini kabisa umma wa Tanzania wataweza kuelewa ni kwa kiasi gani football industry ya Tanzania inabadilika. Sisi kama M-Bet tupo tayari kuichukua football scene ya Tanzania na kuipeleka juu, na the best partner hakuna mwingine zaidi ya Simba, and tunafurahi. We cannot wait to get started, au sio? Amen.
Asante sana Allen Mushi, hela nyingi, roho haikuumi umi. Nikuhakikishie tu kufanya kazi na Simba hautakaa ujutie, na after 2 years utakuja kugundua ya kwamba the amount ambayo umetable ni pesa ndogo sana. Thamani ambayo tutakupa, thamani ambayo utaipata kutoka Simba, utakuja kurealize ya kwamba hata wakati mnalialia kwamba mnaona fedha nyingi, ni kwamba fedha ni kidogo kulingana na kile ambacho mnakwenda kukipata ndani ya klabu ya Simba. Tunayo fan base ya kutosha ambayo kwa muda mfupi ujao wanakwenda kuwa wateja wenu, na from hapo utaanza kugundua ya kwamba mmepoteza muda mwingi sana kutokuwa na Simba.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.